Sasa Jamhuri pia linaendelea, ukurasa wa mbele utasoma wa Jamhuri la leo, serikali imetiwa mfukoni, wananchi wanauliza.
Jamhuri leo limeamka na hasira leo.
Jamani.
Jamhuri leo limeamka na hasira,
Limeamka leo.
Mfuko gani?
inauliza aya, ngoja tuulize mfuko gani?
Yaani
Bwana ngoja nipige fundo.
Yaani
atoshe Dr. Samia, atoshe Dr.
atoshe Dr. Mpango, atoshe mwalimu wa walimu
Mpango, atoshe mwalimu wa walimu, atoshe Biteko, litoshe baraza la mawaziri.
Biteko, baraza la mawaziri, watoshe manaibu mawaziri, watoshe makatibu wakuu,
Mfuko upi?
Bwana.
wote wametiwa mfukoni.
Mfuko wa nani huko sasa?
Mfuko huu sasa, wakazi wa kijiji cha Lulanzi Kibaha mkoani Pwani wao wanazishangaa mamlaka za serikali kwa kushindwa kuwatetea kulinda afya zao. Sasa moja kati ya mamlaka zinazolaumiwa mbali ya Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC lenye dhamana ya kuhakikisha mazingira yanabaki kuwa salama huku afya za Watanzania zikilindwa ni serikali ya wilaya ya Kibaha. Je, tuanzie pale, serikali ya wilaya ya Kibaha nayo imetiwa mfukoni?
Mmetiwa mfukoni pale, siupo Niki pale yako shaondoka pale.
Ndio hapo sasa ndio tunauliza, ndio hapo.
Kuna
Na ukipanda juu pale mkoani kabisa yuko Kune Boy.
Anayeweza kumtia yule Kune boy.
sasa kabla
Kune Boy.
Tumesikiza ndo.
kwanza turekebishe hapo. Maana tumeanzia juu.
Tumeanzia kule.
Tumeanzia juu.
Kwa sababu huyu mtu kasema
Tufute ile.
Kasa
serikali
Ndio tumeogopa.
serikali tukaogopa, tukajua serikali kuu
Sasa mimi nikajua serikali kuu. Kumbe serikali ya mkoa.
ya mkoa.
mkoa.
Sasa huyu mwandishi na muhariri walijumuisha.
Walijumuisha
Sisi wazee wa minyama tunapangua sasa, tunarudi mkoani.
mkoani pale
Je, Kune boy
na
Na serikali yako ya mkoa.
kijana kutoka Ara Sugar mmetiwa mfukoni?
mmetiwa mfukoni kwa sababu
Unaweza kumtia mfukoni mtoto wa Ara Sugar na mkuu wake mkoa?
kwa upande mmoja na upande wa pili ni kiwanda cha wawekezaji wa kigeni cha Kebi ambacho kwa muda mrefu sasa kimekuwa kikilalamikiwa kutitirisha au kutiririsha maji hatari kwenda kwenye makazi ya watu. Kiwanda cha Kebi kilichopo pale Kibaha.
Sasa swali lenu mwezeni tena Kune boy. Mwezeni Kune boy.
Sasa Kune pamoja na serikali ya wilaya ya Kibaha, je,
Tumeshuka tena wilaya.
Tumeshuka wilayani.
tunashuka tena wilayani. Je, wananchi wanawaulizeni hapo, mmetiwa mfukoni?
Mmetiwa mfukoni?
Kwa niki wa pili sasa.
Hiki kiwanda cha Kebi ambacho kinatiririsha na kinalalamikiwa kwa muda mrefu,
Nikiwa hii iko wilayani sio mkoani.
Sasa
kinatiririsha. Umeona bwana? Kinatiririsha. Narudia tena. Kinatiririsha maji hatari kwenda kwenye makazi ya watu. Nyinyi mmetiwa mfukoni na hiki kiwanda?
Sasa ya
kwa kuna serikali mbili hapo.
Maanake
mkoa
Ya mkoa na ya
Kebi nani anawapa nguvu hiyo?
iko wilayani.
wilaya.
Yaani Kebi hata kama kuna bahasha wanazisambaza.
Kebi ya.
Kwa ninavyomjua Niki, nafikiri bahasha hii inaweza ikawa inaishia, kwa sababu pale kwao kuna ofisi nyingi, inaweza ikawa zinaishia kwenye baraza la mazingira.
Kwa hiyo turudi kwenye NEMC na yenyewe.
Pale.
Baraza la mazingira inaweza ikaishia kwa ndugu zetu wa OSHA, umenifahamu eh? Kwa sababu kama hayo maji yanatiririka hatari kutoka kiwandani, waliokuwepo kiwandani wana hali gani?
Wana hali gani? Haya maji ya hatari.
Sijui umenifahamu bwana Ndo eh? Waliokuwepo kiwandani usalama wao ukoje kabla ya hatari ya nje ya kiwanda? Lakini je, baraza la mazingira NEMC kinaitwaje hicho kiwanda?
Hichi kiwanda kinaitwa Kebi, kiwanda kinachomilikiwa na kampuni kutoka Uchina. Pamoja kwamba tunasema neema kuja na kwa viwanda, tunataka ya viwanda, lakini pamoja na hayo yote, hiki kiwanda kimegeuka sasa hatari kwa wananchi wa Lulanzi, wananchi wa Lulanzi Kibaha pale.
Lakini sasa mimi wewe na ndugu yangu Ando tumefanya kazi Kibaha pale.
Ndio.
Tumefanya kazi pale Kibaha.
Tutarudi. Ngoja tumalizie hii ya Kibaha pale sehemu moja inaitwa Lulanzi ambako wanasema ulishatembelea wakati fulani, sio?
Ndio.
Tulitembelea Kibaha kwa ujumla.
Kibaha tulitembelea sisi Kibaha, kwanza tukafika.
Lulanzi nafikiri hawakupeleka.
Kwa hiyo kwa kumaliza hapa tumwambie tu Niki na watu wake na baraza lake la mazingira haraka sana.
Niki. Nendeni Lulanzi, hiki kiwanda cha Kebi, pamoja kwamba tunasema ni neema, lakini neema hii isigeuke kwamba shubiri.
Ndio. Haijafunguliwa. Make wanaimbaga neema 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 imefunguliwa, hii imefunga.
Neema, neema, neema hii imefunguliwa. Sasa hii imefungwa.
Itaumiza mtu hii.
Hii itaumiza mtu.
Sasa haijafunguliwa ne.
Haijafunguliwa hii.
Imefunga.
Itakuja kuondoka na watu.
Kabisa.
Niki ameshazipata.
Niki nafikiri taarifa hizo ushazipata.
Ndio.
Kama hajazipata,
Kama hujazipata,
Sisi
ngoja nimpigie picha gazeti hilo.
Pigia,
Nimtumie
Sawa.
Mpigie na muonyeshe na kiwanda cha
Sawa. Mwambie kuna watu wanakubagaza. Mtumie message mwambie Niki kuna watu wanakubagaza.
Kebi Wanakubagaza.
Serikali yako imeshikwa
Iko mfukoni.
Imetiwa
mfukoni. Wananchi wanasema serikali ya Niki na Mkunenge
Imetiwa mfukoni. Nayo ni maneno tu.
Anapelekea Niki,
Mmoja anampelekea Kune Boy.
Kunenge. Ni maneno tu.
Watueleze kama wametiwa mfukoni, tujue ni mfuko wa shati, ni mfuko wa suruali, ni mfuko wa koti, maana mifuko unajua iko mingi bana.
Kama kuna bahasha, na huku zifike.
Kama kuna Maana zisio kama kuna wazee wa minyama wanauliza mfuko huo ni mfuko wa shati, wa koti, kiroba, Maana kuna mifuko mingi bana.
Wa koti, kiroba, maana yenyewe ni mfuko. Ile sokoni
Kama Kebi anaweza kusambaza bahasha kiasi hicho, basi zifike hapa.
Kama aje kwa wazee wa minyama pia tuone, Na jamhuri pia kupite.
Na jamhuri zipite.
Na kwa wananchi huko wenyewe kupite, ili wananchi
wasiseme
wale ambao wanatiririshiwa.
Wanatiririshiwa pia
Wapelekee bahasha.
Kama huyo Kebi
anaweza kufanya hivyo. Basi tumemaliza.
Ana uwezo.
Sisi tumemaliza bana.
Kurasa za magazeti.